Piga kitabu.
Kwa majina naitwa VAILETH Anton Damiani, nasoma shule ya sekondari Mgulasi ilikopo Morogoro. Mimi nikiani katika uongozi wa shule, mimi ni kiongozi wa darasa. Kampeni ya Piga Kitabu nimeipokea vizuri kwa sababu inatuhamasisha tusome kwa bidii ili tufikie malengo. Darasani kwetu nawahamasisha watu kuhusiana na hii kampeni ya Piga Kitabu. Wale cha kwanza naenda kwa wale ambao wasiopenda kujisomea na wasiopenda ushirikiano darasani kielimu tuseme. Naambia kuwa hii kampeni ya Piga Kitabu itakusogezea wewe maisha yako. Maana hapa shuleni kuna kila design ya maisha. Wengine nyumbani hali yao hivi, wengine hali yao hivi. Kwa hiyo nawaambia kuwa wewe unajua hali yako ya chini na wewe ya juu. Sio kisa wewe tajiri, wewe maskini, wewe tajiri kakufanya wewe usisome ukategemea mali za nyumbani. Pigana kwa kila design, uwe na akili usiwe na akili. Kitabu ndo kitakuokoa, kitabu ndo maisha yako. Kwa hiyo nahamasisha darasa letu wale wasiopenda ushirikiano na wasiopenda kufaulu kuwa hii kampeni ya Piga Kitabu niseme ni fursa mojawapo ya kuja kuwaokoa katika dimbwi hili ambalo waliozama hawaelewi wataokolewa lini. Sasa hii ni kampeni ya Piga Kitabu ambayo itakayomuokoa yeye katika maisha yake. Mimi binafsi kama kiongozi wa darasa nimejipanga kuwa nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, kadri ya akili yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu na pia niliyoongeza mimi katika masomo yangu, niwe kidedea katika darasa langu kuonesha mfano. Maana kiongozi ni mfano yaani kiongozi ukifanya vizuri naye raia utafanya nini, wenzako watafanya vizuri ili kukuiga wewe katika mambo yako. Mimi nimejipanga kuwa nitasoma kwa bidii. Kampeni ya Piga Kitabu imejitolea au yani tuseme imeibuka kwa yani kujitolea kuwainua wale wote ambao wanaotaka kusoma na wenye nia. Naenda kwenye upande wa wazazi, nitawaeleza kuwa mtoto wa kike naye ana haki kama mtoto wa kiume. Punguza kazi za nyumbani na pia ampe muda wa kujisomea, naye pia mkumbushe kumbushe kujisomea. Japokuwa wazazi wengi sana wa usawa huu hawafanyi hivyo, lakini utawahamasisha, utawapa mifano, utawapa yani tuseme kila designer ili wapate kuwahamasisha wana tuseme wahamasishe watoto zao, au hata kama mtoto wa jirani mnawahamasisha wasome katika hii kampeni ya Piga Kitabu ili nao wafikie malengo, kwani akifaidika mtoto naye mzazi baadaye atakuja kula matunda.